بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. ولله الحمد. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Faqad tasharrafat lujnatu hadhihi almadrasa ghayata at-tashrif biilqai ilaykum kalimata shukr. Hakika imetukuka kamati ya madrasa hii mwisho wa kutukuka, kwa kutupa kwenu tamko la shukurani, kwa kunasibiana na kwa kukutana huku kwa wingi katika wito huu maalum. Nahnu nashkur lakum shukran jazila ala hadha almaruf aljalil, wa dhalika lima'rifatina ahmiyata hudhurikum fi hadha al-amr. Sisi tunawashukuruni shukurani nyingi Juu ya wema huu mtukufu, na hilo ni kwa ajili ya kufahamu kwenu umuhimu wa kuhudhuria kwenu katika jambo hili. Wa tashrifa biqaulihi taala fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, hakika pana katika hilo kuadhimisha na kutukuza kwa neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Waulizeni watu wa elimu ikiwa nyinyi hamjui. Wa fihi ta'dhimu li sha'airillahi faqad qala ta'ala waman yu'adhimu sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulub. Na pana katika hilo kuadhimisha alama za Mwenyezi Mungu, na hakika amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Waulizeni za Mwenyezi Mungu, hakika hizo alama ni faha nahnu nurahibu bikum tarhiban tamma fi hadhihi saati alkarim walitakunu ma'ana fi istima'i al-as'ila allati talaqainaha fi ba'di ikhwanina almuslimin. Ehe, sisi tunawakaribisha makaribisho yenye kutimia katika uwanja huu mtukufu, na muwe pamoja na sisi katika kusikiliza maswali ambayo tumeyapokea kutoka katika baadhi ya ndugu zetu Waislamu. Fa'aghirna asma'akum bidayatan wa nihaya fa'alaykum bilqabul wa ila Allahi aljaza. Tunayahudhurisha hivi sasa
Na ametueleza mambo haya ni katika uchaji Mungu wa nyoyo, na akatuomba tulazimiane kuwasikiliza kwa kuwaazima masikio, fikira na kila ambacho kimebebwa na msemo huo wa kuazimisha masikio. Kwa hiyo mwalimu hapo atakayepata bahati mwaka huu kutufungulia maonesho yetu katika vijana Samiri Jamali atakuja kuuliza swali, lakini tu
Jamani.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bi'auni al-maliki al-ma'bud fi fathi kurasati al-ajwiba mimma salaha ba'd ikhwanina almuslimina ibtidaan bisuali akhina qaila. Na hivi sasa tunaingia katika makusudio kwa msaada wa mfalme mwenye kuabudiwa katika kufungua kiti cha majawabu katika yale ambayo wameyauliza baadhi ya ndugu zetu Waislamu. Hali ya kuanza na swali la ndugu yetu, hali ya kuwa ni mwenye kusema ana shabun fi tasi'ata ashara min al-umri tufiya walidi wa huwa ghairu radhin anni wa asbaha hadha yuhzinuni famadha alladhi yumkinuni an amalahu al'ana likai ariha dhamiri alladhi yu'adhibuni kathira. Mimi ni kijana mwenye umri wa miaka 19 Alikufa baba yangu na hali ya kuwa yeye si mwenye kuniridhia, na limekuwa hili linanihuzunisha mimi. Ni lipi ambalo litaniwezekania mimi kulifanya hivi sasa ili upumzike moyo wangu, moyo ambao unaniadhibu mimi mara nyingi?
Jawabu ni kwamba yajibu ala alwaladi an yabirra biwalidihi wa alla ya'dhabahu wa alla yauqahu, kunapasa juu ya mtoto kumfanyia wema mzazi wake, kutomwadhibisha, kwa kwamba haki ya mzazi ni kubwa. Lakini idha hasala minal insani mawalidi shay'un minal isaa, lakini kitakapopatikana kwa mtu pamoja na mzazi wake kitu chochote katika ubaya, faalaihi an yastasmaha wa yatluba minhu lafwa idha kana hayya, ni juu yake kumwomba msamaha na kumtaka mzazi amsamehe ikiwa mzazi yuko hai.
Mata alwalidu ala hadha alhalati wa huwa kad ghadiba ala waladi, ama atakapokufa huyo mzazi mtoto wake, falam yabqa hinaidhin illa an yatuba hadha alwaladu ila Allahi taala wa yastaghfirahu mimma hasal, hakutobakia wakati huo ila kutubia huyo mtoto kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametubu na kumtaka msamaha kutokana na yale ambayo yamepatikana. Wa ayyamala lilwalidi shay'an min albirri ba'da wafatihi bi an yatasaddaqa anhu wa an yad'uwa lahu wa yastaghfira lahu wa yukthira min hadha la'alla Allah an yukhaffifa anhu, na kufanya kitu chochote kwa ajili ya mzazi wake katika wema baada ya kufa mzazi wake, kwa kumtolea sadaka na kumwombea Mungu na kumtakia msamaha na kukithirisha hili, huenda Mwenyezi Mungu akampunguzia adhabu. Hadha wallahu waliyu tawfiq.
Vijana wetu kwa kutupa majawabu ambaye yamebeba uzito wa mambo, yani pamashaka mpaka mie yaona sasa, kumbe bora uambatane vizuri na wazee kuliko hizo tabu ambazo zinatajwa. Kwa hiyo
من محطة جديد Misuna faqala ana akhudu sayarati bisurati. Tata kwetu mtu mwongofu kutoka stendi mpya Misuna akasema, mimi naendesha gari yangu kwa haraka, huwa wanaonekana baadhi ya mapaka au majibwa. Fala astatighu saitarati ala sayarati au tufadiha fadhasha fahal alayya ithmun fi hadha am la, siwezi kuchukua maamuzi ya haraka katika gari au kuwakwepa na wagonga kwa kuwaua. Je, pana juu yangu madhambi katika hilo au hapana?
Hapa
Assalamu la yajuzu liqtidau alaiha wa qatluha illa idha kanat muudhiya kasibai walhayati wal ashyai lmuudhiya. Wanyama wana heshima kujuzu kuwafanyia uadui na kuwaua, ila watakapokuwa ni wenye maudhi kama vile wanyama wakali na nyoka na wanyama wengine wenye maudhi. Amma alhayawanatu ghairul muudhiya fahadhi la yajuzu katluha, ama wanyama wasiokuwa wenye maudhi, wanyama hawa kujuzu kuwaua. Wa idha kanat aradhat laka wa anta fi sayarati faalaika an tuhafidha ala hayatiha wa an tatruka laha fursata almurur, na atakapokuwa mnyama ameonekana kwako na aliyakuwa wewe unaendesha gari, jilazimishe kuhafidhi uhai wake na kumwachia huyo mnyama nafasi ya kupita.
Assalamu alaikum wa tatamakkan min dhalika kaandaha satha min ghairi qasidi. Ama kukitowezekana katika hilo kama vile kumgonga mnyama pasina kukusudia. Walam tatamakkan min alimtinai fala haraja alaika fi zalika innama ta'thimu law tamata qatlaha. Na kukuwezekana kujizuilia, hapana ubaya juu yake katika hilo, hakika si mengineyo utapata madhambi lau utakusudia kumuua. Liannaha hayawanatu laha hurma walaisa muudhia, kwa kwamba hao ni wanyama wenye heshima na si wenye maudhi. Walakin alqitwa idha kanat tusabbibu adha fi itlafi ba'dhi al-ashyai mathalan aklu dajaji au nahawi dhalika fa innahu yajuzu qatluha dafa'an li adhaha wa darariha. Na lakini paka atakapokuwa anasababisha maudhi katika kuharibu baadhi ya vitu, kwa mfano kula kuku au mfano wa hilo, hakika mambo yalivyo kuna juzu kumuua huyo paka kwa ajili ya kuondosha maudhi yake na madhara yake. Hadha wallahu wali.
Kwa wazi. Kwa hiyo madereva na wengine tuchukue tukayafanyie kazi.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi min ba'd. Amma ba'd, faqad hasala fi haratina nizaun, hakika ilipatikana katika mtaa wetu ikhtilafu fi man zaama anna jarahu, kuhusu mtu ambaye amedai kwamba jirani yake akalalaha maswaid, alikula nyama ya kiwinjwa, alladhi, ambacho amsaka kalbu bifami, alimkamata mbwa wake kwa mdomo wake, walam yaghsilhu sab'a marati, na kukiosha hicho kiwinjwa mara saba. Ihdahunna biturabi, josho moja lao ni kwa mchanga. Amla yantabiqu hadha alhukum, au haitabikiani hukumu hii, ila alal ania, ila juu ya vyombo, allati, ambavyo yakul fiha, anakula katika hicho chombo, au yashrabu fiha, au anakunywa katika hicho chombo. Alkalbu fakat, mbwa tu.
Akina mama watoke upande wa
Wa kwanza, wa pili Anwari Athmani, Selemani Salum, Rahimu Abdallah, wa mwisho ni Rashidi Musa. Kwa hiyo karibuni, kama mlivyopangwa, leteni habari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aljawab, jawabu ni kwamba al-ghaslu sab'a marrat, kuosha mara saba. Ihdahunna biturabi, josho moja lao ni kwa mchanga. Binisbati lilkalbi, ni kwa nisba ya mbwa. Hadha, hukumu hii, iza sharba fil inai, atakapokunywa mbwa katika chombo, au akala au akala minhu, katika chombo. Ama kalbu saidi, ama mbwa wa kuwinda, fa innahu, hakika mbwa wa kuwinda, yughfa, kusamehewa, an athari adhatihi, kutokana na athari ya kung'ata kwake, fi saidi, katika kiwinjwa. Liana Allah taala, kwa kwamba Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, qala, amesema, fakulu, kuleni, mimma amsakna alaikum, katika wanyama ambao wamemkamata mbwa wenu juu yenu ambao wamefungishwa, na litajeni jina la Mwenyezi Mungu wa alaihi, juu yake. Assalamu
Kuosha. Kadhalika nabii sallallahu alaihi wasallam Vile vile Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoa, yakulu, anasema, iza arsalta kalbaka almughallama, utakapomtomesa mbwa wako mwenye kufundishwa, takata smallahi, ukalitaja jina la Mwenyezi Mungu, alaihi, juu yake, fakul, kula. Walam yaamur, na kuamrisha Mtume, bilismi, kuosha, ama lghaslu saba marati, ama kuosha mara saba, ihdahunna biturabi, josho moja lao ni kwa mchanga, fayaktasu fi inai, kunahusika na vyombo. Wa idha faragha, na atakapolamba katika chombo mbwa, au akala minhu, au akala katika hicho chombo, sawaun, ni mamoja, kana kalbu swaibun, alikuwa mbwa wa kuwinda, au ghairihi, au asiyekuwa mbwa wa kuwinda. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Akina Yusufu Abdi na Saidi Juma, hawa tawaomba waje wote kwa pamoja.
Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi wa ala alihi wa sahbihi min ba'd. Amma ba'd. Ama baada ya kutangulia, nastamiru falnanzur fi mas'alati nikahi, tunaendelea na tutizame katika masala ya ndoa. Hadatha amrun ajib anna jamaatan ajmau fazawwajul binta fi ghaibati abiha, lilizuka tukio la ajabu kwamba kundi moja lilipatana wakawa wamemwoza binti wakati baba yake yuko mbali, walam yakun laha walii, na kuwa na huyo binti walii. Wajalu anna abaha tufia wa huwa hayyu, na wakajalia kwamba baba yake amekufa aliyakuwa yuko hai. Washahidu annaha laha akhuha fahal yasihu al-aqdu am la, na wakatoa ushahidi kwamba mjomba wake ndiyo kaka wa huyo binti. Je, kitaswihi kifungo cha ndoa au hapana? Hadha wallahu waliyu tawfiq. Assalamu ala man ittaba al-huda.
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamaa, kabla hawajaja wajibuji, huyo ni kijana wetu, kwa maana ni kijana wa mwalimu ambaye ni kaka yetu, naibu mudir. Ni machachari kweli, maana mtoto wa nyoka ni nyoka, nyi Waswahili masema.
Jawabu ni kwamba idha shahidu anna khalaha ahuha fahazi shahadatu zuri, watakapotoa ushahidi kwamba mjomba wake ni kaka yake, basi ushahidi huo ni wa uzushi. Wala yasiru lkhalu waliya, na wala huyu mjomba ni walii, bizalika, kwa hilo, bali katazawajati, bali ameolewa huyo binti, bighairi walii, pasina walii, fayakunu nikahuha, itakuwa ndoa yake, batila, ni batili, inda aksari ulamai, mbele za ulama wengi, walfukahai, na wala wazuoni, kashafii, kama vile Imam Shafi, wa Ahmad, na Imam Ahmad, wa ghairihima, na wasio kwa wao, walil abi, na kuna mjusikia baba, ayujadidahu, kuifanya upya ndoa. Waman shahida anna khalaha ahuha waman abaha tuufia fahuwa shahidu zuri, na mwenye kutoa ushahidi kwamba mjomba wake ni kaka yake na kwamba baba yake amekufa, yeye ni shahidi wa uzushi. Hadha wallahu waliyu tawfiq.
Na uadhiriwa mjomba, inkana dakhala biha, ikiwa huyo mtu alimwingilia huyo mwanamke, fala hal mahar, ana huyo mwanamke mahari. Wajuzu, na kuna juzu, ayuzawija al abu, kumwoza huyo mwanamke baba, fi iddati nikahi lfasid, katika eda ya ndoa yenye kuharibika. Inda aksara ulamai, mbele za wanazuoni wengi, kabi Hanifa, kwa vile Imamu Abu Hanifa, wa Shafii, na Imamu Shafii, wa Ahmad, na Imamu Ahmad, fil mashhur anhu, katika kauli iliyo mashuhuri kwake. Hadha wallahu.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabil ajma'in. Amma ba'd. Ulkiya ilaina sualu, lilitupwa kwetu swali. Yakulu sailu, anasema mwenye kuuliza, hali yajuzu lizaujati labi, je, kuna juzu kwa mke wa baba antakhudha shaia, kuchukua kitu, min mahari banati zaujiha, katika mahari ya mabinti wa mume wako, min imraatin ghairiha, wa mke mwingine, idha kanat hiya, atakaposimama huyo mwanamke, bitarbiyatihinna, kuwalea, wa riayatihinna, na kuwachunga. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Tuandae sania kwa ajili ya kipande cha kaswaida baada ya
Hapana ubaya biantakhudha shaia, kuchukua kitu chochote, samaha bihi, wamesamehe kwa hicho kitu, banatu zaujiha, mabinti wa mume wake, min ghairiha, mabinti wa mwanamke mwingine, lianna almahara, kwa kwamba mahari, milku zauja, ni milki ya mke. Faiza samahati, atakaposamehe huyo binti, bishaiin minhu, kitu chochote katika mahari, lizaujati abiha, kwa ajili ya mke wa baba yake, au ghairiha, au asiyekuwa mke wa baba yake, fala basa bidhalika, hapana ubaya kwa hilo. Hadha wallahu waliyu tawfiq. Assalamu ala man ittaba alhuda.
Hasani kwake ni abu.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi min ba'di. Amma ba'di, ama baada aliyokwisha tangulia. Mashurutu sihati ljumua, ni zipi sharti za kusihi Ijumaa? Shurutu sihati ljumua, sharti za kusihi Ijumaa, antakuna fi baladi au qarya, katika mji au kijiji, wa antakuna jamaa, na kuwa Ijumaa ni jamaa ya 40, kwa wanaume 40, wa antakuna kulluha fi wakati dhuhuri, na kuwa Ijumaa yote ni katika wakati wa dhuhuri. Wa antataqaddama khutbatani, na kuitangulia hiyo Ijumaa hutuba mbili. Wa alla tasbiqaha au tuqarinaha, na wala kutoitangulia hiyo Ijumaa au kukutana na hiyo Ijumaa. Jumatu ukhra, Ijumaa nyingine, fi baladiha, katika mji wake. Hadha wallahu waliyu.